Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail la tu'dhu ibadallah wa la tu'iruhum wa la tatlubu awratihim fa innahu man talaba awrata akhihi almuslimi talaba Allahu awratahu hatta yufdhihahu fi baitihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah, kadhalika kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, jamaatul muslimi, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu kwa kila alichoturuzuku na kutujalia na kutuneemesha. Tukifanye ni njia, lakini pia ni nyenzo ya kutufikisha sisi katika daraja ya uchaji. Tumcheni Mwenyezi Mungu wakati wote na kila muda, tujitahidini sana kumwomba Mwenyezi Mungu sehemu kubwa atujalie sisi katika waja wake wanaomcha. Ya Rab, tunakuomba utujalie katika hili. Ndugu zangu, baada ya kuhusiana wasia bora, niseme kwamba tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na ni desturi tulioachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya Ijumaa, tukumbushane mawili matatu yatakayoweza kutusaidia na hata kutuokoa katika maisha yetu haya ya ulimwenguni ya mpito, lakini iwe ni faida kubwa katika maisha yetu ya kweli ya milele pale tutakaporudi katika ufalme na mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tusome hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaanza kuulingania umma huu, kwa kweli alipata misukosuko sana. Alisukwa sukwa, akakataliwa na hata alipigwa, na ikatokea pahala akatolewa katika mji aliozaliwa, aliokulia, aliyouzoea. Yote hayo ni kwa sababu tu ya kuwaambia watu semeni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Alipata tabu. Wachambuzi wa mambo wanatuambia tabu zile zilianza kupungua siku aliposikika akisema hadithi hii ambayo leo nakuja nayo kwenu. Aliwaambia, msinipige, msinikatae ndugu yenu, msinione mimi ni kero na waingilia katika maisha yenu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi. Mara mnaniona niko sokoni nasema wailul lilmutaffifina, mara ninakuja katika ndoa zenu nakataa hizi ndoa za ovyo ovyo, nakuja na ndoa Mungu anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna. Mara nawaambia muswali wenyewe mmezoea kuabudu masanamu, na waomba msinione kero. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, msione tabu, mimi nimeletwa kwenu na Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya kuwakamilishia mafundisho ya maadili mema. Ndio kazi yangu, kazi ambayo ilifanywa na mitume mingine takriban 100,000 na kitu iliyopita kabla yangu, walifanya kazi hiyo hiyo. Mimi ndiyo mkamilishi wao na kuja kufunga mlango. Kazi yangu kwenu, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa kuwafundisha tabia njema. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii wanachuoni wanakuambia ndio hadithi inayopiga picha Uislamu mzima. Hata ikitokea pahala siku moja mtu akakuuliza Uislamu ni nini, wanachuoni wanakuambia usipate tabu, waambie Uislamu ni maadili mema. Juu yake tu kuna hiyo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba Mungu yupo wa kweli anayepasa kuabudiwa na huyu Muhammadi ni mtume wake. Hii inaondoa zile ibada nyingine, kuabudu magombe, kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, kuabudu hizo mlizokuwa nazo mifukoni mahirizi, kuabudu. Aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujumbe huo ameuleta huyu kiumbe chake Muhammad ibnu Abdullah. Lakini lengo kubwa la huo Uislamu wenyewe, ukitoa hayo mawili, ni watu waishi kama binadamu. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Hata siku moja aliwahi kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni zawadi gani bora mtu kumwachia mtoto wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma nahala walidun afdala, ma nahala walidun liwaladihi afdala min nuhlatin hasan. Hakuna zawadi bora atakayoiacha mzazi kumwachia mtoto wake kuliko kumfundisha tabia njema. Mtihani tuliokuwa nao ni juu ya tabia njema. Tujipambe na tabia tukufu, na ni somo pana sana, lakini uzuri wa nafsi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Na hapa kwa nafsi na yule aliyoiumba nafsi, nafsi ambayo ameifundisha mabaya na mema. Hata kama hujaenda chuoni, hata kama hujapata bahati ya kukutana na mtu kama mimi anayosema maneno haya, lakini ukiambiwa, je, tabia njema ni zipi, utazitaja zote. Mungu ametujalia hivyo. Tabia njema ni ukarimu, tabia njema ni subira, tabia njema ni upole, tabia njema ni tabia njema ziko nyingi sana. Je, tabia njema, tabia mbaya ni zipi? Hata kama hujakwenda chuoni utajua tabia njema ni roho mbaya, tabia njema ni husda, tabia njema ni ufisadi, tabia njema wizi, tabia mbaya zote zinajulikana. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Kwa lugha nyingine, sisi wote tulokaa hapa, kila mtu anajua kwamba nikifanya hichi kitu nimefanya kitu chema, nikilifanya hili ni jambo baya. Kila mmoja anajua.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na sahaba zake akiongea nao kwa mfano na picha kama hii, mimi na nyinyi, mimi nasema nyinyi mnanisikiliza. Lakini katikati akatoa fursa ya watu kumuuliza. Watu wakaanza kumuuliza maswali mbalimbali, ila mtu mmoja hakuwa anauliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua huyu mtu ana aibu, lakini maswali yanayo, akamsaidia. Angalia tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, jiita tasalu anil birri, najua una haja ya kuniuliza we, lakini una haya na unataka kujua wema ni nini, ubaya ni kitu gani. Akampa njia, na we nakupa, isikilize katika hutuba hii ya mwanzo tumalize. Akamwambia, albirru, albirru, jambo jema, tabia njema, matmaanna alaikum nafsu, ni lile jambo ambalo ukitaka kulisema au kulitenda na kulifanya, nafsi yako hutulizana kabisa. Kuna baadhi ya maneno ukitaka kuyasema huogopi na wala hutumii nguvu kubwa, utayasema popote na wakati wowote. Lakini kuna baadhi ya maneno ukitaka kuyasema ili niliseme, na bahati mbaya likikushopoka likatoka tu mbele za watu, baadaye utajilaumu wewe mwenyewe. Kadhalika vitendo ni hivyo hivyo. Akamwambia wal ithmu, na jambo baya, ma karihta, yani ma haka fi sadrika, ni kile kitu ambacho kabla hujakisema au hujakifanya kina mkereketo katika nafsi yako, kina kukwangua. Wakarihta an yattalia alaika nnasu, na wewe ukaogopa watu wasikuone lile jambo unalifanya au unalisema. Hichi ni kipimo anatupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo jema ni lile ambalo kwamba wakati unalisema unajikuta murtah, au unalifanya unajikuta una raha na uogopi, unapenda uliseme mbele za watu. Na jambo baya ni lile ambayo ukitaka kulisema au kulifanya linakereketa kidogo, niseme nisiseme, niende nisiende kule. Na hata ukiamua kusema au ukaamua kwenda, unakwenda kwa Waswahili wanakwambia machuga chuga, unaangalia kulia na kushoto, watu wasikuone unaingia wapi, unakwenda wapi. Hichi ni kipimo ametupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yetu ya leo, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Jamani, Mtume anatuambia Uislamu ni tabia njema. Hata yeye ametumwa, hata tukimwona anatufundisha kuswali, anatufundisha kufunga, anatufundisha kuhiji, anatufundisha kutoa zaka, anatufundisha kuoa. Yote hayo anasema nimetumwa kwa ajili ya kuwakamilishia mafundisho ya tabia njema. Qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru tena Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi atukute hali ya kuwa sisi ni wenye kumcha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin.
Ndugu zanguni, kukamilisha hutuba yetu, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Mtume anasema nimetumwa kwa ajili ya kufundisha maadili mema. Katika wakati tunaoishi hivi sasa, maisha yetu sehemu kubwa sana ni kinyume na hadithi hii, na kinachochochea zaidi ni kasi ya teknolojia katika maisha yetu. Teknolojia hii imepelekea watu kumomonyokewa na maadili kwa namna yote, na hasa upande wa matumizi ya mitandao, simu zetu, kompyuta, sijui intaneti hizo, kuna matatizo makubwa sana. Unaweza kumwona mtu kavaa kanzu na kizibao cheusi kama hivi, lakini ni mtesi mkubwa, kwa sababu sasa hivi teknolojia imetufikishia, unaweza kumsema mtu uko naye hapo hapo, naye hajui kama unamsema, kiasi cha kuangalia kiganja chako tu na aibu zake zote unazo katika simu yako, na yeye aibu zako zote anazo katika simu yako. Tunatukanana humo. Bwana, watu wanafukuzwa kazi kupitia hiyo mitandao. Watu wanafungwa majela kwa kupitia mitandao. Wengine bwana wanauliwa kabisa. Tunaanikwa humo mitandaoni humo. Jifungie utakavyojifungia, mwenzio anakufungulia mlango wako hapa kupitia kwenye TikTok. Na kuna wengine wanaona ndio maisha yao kwa kutafuta followers. Kutwa usiku kucha yeye yupo live TikTok usiku kucha, uriana kama alivyokuja kutoka katika tumbo la mama yake, anaongea na mtu dunia nzima. Mwingine yuko Dubai, mwingine yuko Maskati, mwingine yuko hata Kisiju kule. Kisiju kule mitandao pia ipo kwetu kule. Mtu ana nyumba yake ya makuti, lakini yuko Charde anatarana. Na wakati mwingine sijui hata picha wanazipata wapi. Ghafla tu anaibua picha yako mwenyewe. Umetembea Ijumaa kama hivi, umevaa kanzu, kuna mtu anarusha picha huko nje, umevaa pensi. Tena wewe kakupenda. Wakati mwingine anakutoa njugula nje kabisa. Hii tabia mbaya. Tena ubaya wa hii Mungu anakemea kabla haijakuja hii mitandao. Kabla soma Suratu Nur aya namba 19. Msafu unao nyumbani, usiufanye kama kitabu cha urithi au kitabu cha kukulinda tu. Msafu usomwe. Nenda leo kama hujui Kiarabu cha msafu, msafu wa Kiswahili sunao, katizame Suratu Nur aya namba 19. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina, innal ladhina, kwanza kwa inna, hakika wale ambao yuhibbuna an tashia alfahishatu baina alanam, wanapenda maovu yaenee baina alanami, katika society, jamii nzima, yaenee maovu yake kwa kujipiga uchi picha, au maovu ya mwenziwe kwa kurusha picha yake ya uchi na aibu zake, analewa akairusha katika mtandao. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu baina alanam, baina alanam, katika viumbe wengine. Mungu anasema lahum adhabun alimun, hawa wana adhabu kali fi dunia, wataanza kuadhibiwa hapa hapa duniani kwa hadi na maisha yao kuharibika. Wa fil akhirah, na akhera wakija tunawatia kibanoni. Wallahu ya'lam, Mungu anajua zaidi. Anasema mabaya ya huyo na mabaya yako, wa antum la ta'lamun, nyie hamjui chochote. Mungu ndo anajua mabaya yetu sisi sote, lakini hana kazi ya kuwaenezea watu mabaya yao. Tahadhari na simu yako. Mtu akikutumia picha ya mtu fulani, mwambie a, Acha, usinitumie mimi wala usimtumie mtu mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na namaliza hadithi yangu, anasema la tu'dhu ibadallah, la tu'dhu ibadallahi, msiwaudhi waja wa Mungu, wala tu'iruhum, wala msiwaibishe, wala tatlubu auratihim, wala msifatefate makosa yao. Kama waja lazima atakuwa nazo kungwao, kama wanadamu lazima atakuwa nayo makosa, kama wanadamu lazima watakuwa wana aibu zao. La tatlubu, msizifatefate auratihim. Fa innahu, Mtume anasema kwani hakika man talaba aurata akhihi almuslimi, mtu mwenye desturi ya kufuatafuata na kueneza aibu za mwenziwe, talaba Allahu auratahu, Mungu naye atamfuatilia katika aibu zake, hata yufdhihahu fi baitihi, mpaka amfedhehi nyumbani kwake, kwa mkewe na watoto wake, kwa mumewe na watoto wake. Hayo ni makemeo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni tabia njema. Wewe Muislamu, tabia yako ni tabia ya Kiislamu. Miongoni mwa tabia za Kiislamu ni kustiri wenzako. Stiri wenzio, kwa sababu na wewe unazo. Mmoja katika wanachuoni anasema ukiwa wewe una aibu na watu wanazo aibu zako. Man satara akhihi muslim satarahu Allah, mwenye kumsitiri mwenziwe hapa, Mungu naye anamsitiri. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Tuache kabisa tabia hizo. Na ukitaka kujua Uislamu umekwenda mbali, hebu itizame hadithi hii, nafungia hotuba yangu. Si kuna uhai na kifo? Si kuna uhai na kifo? Si kuna uhai na kifo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum, basi hata mabaya na aibu za wale waliokufa miongoni mwenu zamani kabisa, nyinyi msitaje, tajeni mema yao. Wakufu amma sawihi, msitaje maovu yao. Mtu kishakufa sasa, si kishakufa, habari zake zimekwisha. Mtume swalla sallam anasema huyu pia tumstiri. Tufanyeje? Tumsitiri huyu pia. Sasa ikiwa aliokuwa kaburini asitiriwe, je, huyu anayetembea? Acheni tabia hizo, na mimi nafsi yangu iache tabia hizo, na umwambie mwingine acha tabia hiyo. Kweli simu yako mwenyewe, na kuna vitu vingi humo, kuna TikTok, tuk tuk, sijui nini, viite utakavyoviita, tumia kwa salamu alaikum, jumaa karimu, misiba, mmeamkaje. Pangeni maendeleo kupitia katika vitu hivyo, pangeni maendeleo kupitia katika. Kuna masomo mengi humo, kuna vitabu, kitabu chochote unachokitaka duniani humo kimo. Chuo chochote unachokitaka duniani unaweza kujiunga kupitia katika simu yako. Mradi wowote wa biashara unaotaka unaweza kujiunga kupitia katika simu yako. Yote hayo hayakufai mpaka umfuatefuate mwenzio, leo amevaa gagulo rangi gani, chupi kiasi gani. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu nilokuja nao ni maadili mema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا Wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'na wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa kun lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fid dunya wal akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.